Usijali, kila kitu kitakuwa sawa, na kama utafanya jinsi nilivyokuambia, naamini tutafanikiwa. Usiogope, kila kitu niachie mimi.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ni masuala ya kazi tu mume wangu.
Masuala ya kazi. Ushindwe kuongelea chumbani mpaka uje huku.
Hapana, niliona nitakuamsha.
Sawa. Nakusikiliza mke wangu.
Mume wangu, mimi nilikuwa na ombi. Naomba basi unisaidie kutafutia dada wa kazi. Maana kazi zimekuwa nyingi sana, afu isitoshe nachoka sana kutoka kazini.
Dada wa kazi hapa nyumbani?
Yeah.
Mimi sidhani kama ni wakati sahihi wa kufanya hilo jambo, kwa sababu mwanamke mzuri na mwanamke mwenye heshima hufanya kazi zake na kumuendo mmeo. Sasa ukisema dada wa kazi, sifa za dada wa kazi zinajulikana. Au usikii huko kwa mashoga zako kwa dada wa kazi wanachukua waume zao?
Nalielewa hilo, na ndio maana baadhi ya kazi nitakuwa nafanya mimi mwenyewe.
Mimi sidhani kama ni sawa kwa sasa. Tuachane na dada wa kazi.
Hapana mume wangu, basi kama unaona dada wa kazi changamoto, basi nisaidie kutafuta basi hata kaka wa kazi tu.
Sasa mke wangu, kaka wa kazi tena kaingiaje hapa? Hivi mke wangu, tabia za houseboy wewe huzijui? Ni watu ambao wanaishi kama vibenteni. Sasa unataka yeye aje anipiku mimi hapa na yeye atembee na wewe, mimi nibaki na maumivu? Mimi sidhani kama ni sawa. Mimi naona tubaki na msimamo wako huo wa dada wa kazi, ndio itakuwa ni jambo zuri.
Sawa, hamna shida, nitafurahi.
Karibu.
Asante tu kiongozi. Mimi unavyokaniona hapa, nimebuka kuja kutafuta kazi. Nimezunguka mtaani huko kote, na hata sehemu nikibuka kuja kazi. Sasa nikasema nije hapa niangalie angalie kazi. Maana yake naona njumba halafu naonekana kama vile anatoa kazi na majani majani huko, nikasema niombe kazi hapa.
Mimi sidhani kama kuna kazi yoyote ya kukupa hapa kwa sababu nyumba yangu pia ni safi. Kwa hiyo hakuna kazi.
Tajiri, usiwe hivyo. Yaani mimi kusema kweli naweza kufanya kazi yoyote. Ndani kusafisha madirisha, kufagia fagia, kufyeka, kudeki. Mimi kazi zote naweza. Yaani ukiona mimi hamna hata haja ya usigeli. Mimi namaliza kila kitu, hadi kupika napika.
Lakini mke wangu alikuwa anatafuta usigeli. Kwa vile umekuja wewe unataka kazi, basi nitakupatia. Nione kama hayo majukumu unayaweza. Karibu.
Kweli mheshimiwa? Ndio nimepata kazi.
Ndio.
Tena na roho nzuri kweli yani.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Kile kilio chako cha kutaka mfanyakazi, basi huyu ndo kiboko ya yote. Ni houseboy ndani yake na house girl. Sasa kuanzia leo atatusaidia kazi za hapa nyumbani. Umelionaje hilo?
Asante sana mume wangu, pia nimefurahi sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Na mimi nikishukuru sana tajiri.
Kwa sababu watu wachache wenye moyo kama wa kwako. Yaani kumpokea mtu hata umjui unampa kazi. Nimehangaika kweli huko mtaani, kila mtu anasema mimi sikujui, siwezi kukupa kazi, wewe sikufahamu. Lakini wewe una moyo kweli, yani asante kweli.
Asante sana, usijali. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Sasa inabidi umuoneshe haya mazingira ili aweze kujua sehemu yake ya kazi. Basi utaongozana na mke wangu ili uweze kujua sehemu ya kufanya kazi.
Haya tajiri.
Chadi, kumbe ni msanii kiasi hicho, sikutegemea.
Unajua tena mtu akitaka chake lazima achangamke.
Hebu acha upuuzi wako bana, hebu ongea kawaida bana.
Shida naogopa sijakatusikia, maana uko karibu unajua.
Haiwezi kusikia. So kumbuka nilikuahidi siwezi kuacha kwa kijiji uteseke wakati mimi nipo huko mjini.
Kweli ni mwana umetimiza ahadi yako.
Nakupenda sana Chadi.
Lakini sasa hivi sasa inabidi tuwe makini sana. Kwa sababu huyu ni mume wako wa ndoa. Mimi ni mpenzi wako tu. Na unajua mtu akimfumania mkewe anakuwa katika hali gani. Kwa hiyo siku akinikuta mimi na wewe, sijui atanifanya nini.
Usijali kuhusu hilo, nitaongeza makini sana.
Mbona usiku mkubwa huu kwenye chumba cha kufanya kazi?
Nimempelekea dawa ya mbu.
Dawa ya mbu?
Ndio.
Na mavazi hayo?
Lakini sijachukua hata muda mrefu.
Haina haja ya kuchukua muda, kwa sababu mwanamke ambaye anajiheshimu hawezi akatoka chumbani kwake na mavazi hayo akaingia kwa mfanyakazi. Inakuwa ni kama unajidhalilisha. Wewe ni kama kijana wako.
Nisamehe mume wangu kama nimekosea.
Basi sawa.
Chadi, inabidi tubadilishe location. Mambo yetu tusiyafanyie tena humu ndani.
Kwa sababu gani?
Ilibaki kidogo tu mume wangu anifume.
Sasa tutahamia wapi?
Tutaenda hata guest.
Sawa, sio tutakuwa nalipa, mimi sina hela.
Nitalipia mimi, usijali kuhusu hilo.
Hamna shida.
Rafiki yangu, mimi kuna jambo ambalo linanitatiza.
Ni jambo gani hilo?
Ukaribu wa mke wangu na houseboy mimi nashindwa kuelewa. Ina maana kwamba kuna kitu hapa katikati ambacho mimi sikielewi.
Sawa, ndio kuna kitu sawa. Wewe umejaribu kuchunguza au unahisi?
Haina haja ya kufanya uchunguzi kwa sasa.
Kwa sababu nilishaufanya kwa muda mrefu na mpaka nimekuja kuthibitisha kwa 100% kuwa houseboy anatoka na mke wangu.
Sasa hapo ndugu yangu wewe, yani kama hapo mbuzi kafia kwa muuza supu. Umeona? Yani mwizi umempeleka benki. Sasa unafikiri ile atazihesabu na kuziweka? Hapana ndugu yangu, hata ingekuwa ni mimi, lazima nichangamkie fursa. Unajua tatizo lenu nyinyi hapo mnaochelewa kuja mjini, mnakuwa mnakosa hata ushauri wa watu kuwauliza. Mnajifanya nyinyi wanaharakati na nyumba yako ile umepiga zako fence, unafikiri utapata wapi ushauri ndugu yangu? Mimi ushauri wangu mkubwa sana, siwezi nikakushauri mfukuze kijana wako. Maana pale kwako wamefuata riziki, anatafuta riziki. Sasa hapo hatua yote utachagua wewe, kumfukuza au kumwacha.
Mimi nadhani yule houseboy ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Kwa hiyo maumivu yangu anayajua. Na angekuwa kama hichi kitu kafanyiwa yeye, huu uchungu ambao naupitia mimi na yeye angekuwa anaupata. Lakini mpaka kaamua kufanya hivyo, kwa hiyo kaamua vita na mimi. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa ambacho nilichokuwa nimefikiria ni yeye na huyo mjinga mwenzie wakatafute sehemu ya kwenda.
Sasa ndugu yangu, unapofikia kwa pabaya, wewe unaposema kijana aondoke, mke wako aondoke, unafikiri pale nyumbani majukumu ya pale utaweza kuyafanya wewe kama wewe? Wewe ulioa ili iweje sasa? Kama ulioa ili udambue, ulioa ili kazi za pale zote za ndani zifanyike. Unaona kwenda kazini unarudi unakuta chakula tayari, mambo yameenda fresh, unafikiri ni nani? Ni wewe. Usichukue hatua kumfukuza mke wako. Chonde chonde. Bora umfukuze kijana wa kazi, umletee dawa kazi. Mimi ushauri wangu ndio huo tu. Basi. Lakini leo tunaposema si umfukuze huyo, utoboi.
Unajua maneno ya wahenga anasema ukubwa ni jalala. Basi jalala langu mimi limejaa taka. Na sidhani kama ni wakati sahihi wa kufikiria hivyo.
Sawa, kama ndio hivyo umeamua, mimi nani nipinge?
Leo nimefurahi sana.
Kweli.
Yeah. Lakini ili swala la kwa kila siku tunakutana lodge mimi nimechoka. Kwa hiyo inabidi ufanye kama ulivyoniambia.
Sawa, usijali. Muda sio mrefu nitamtoa mfano.
Inabidi umtoe mapema ili mimi ndo niwe baba mjengo.
Mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake. Basi we ni mjinga sana. Ulitaka houseboy au ulitaka houseboy? Maana nashindwa kukuelewa. Na wewe Makonde, Shababi, nilikufanya familia yangu, lakini hukujali. Nilikupa samani ambayo sijawahi kumpa ndugu yangu yeyote, lakini nilikupa wewe kwa sababu nilikuona ni kijana mstaarabu sana, lakini ustaarabu wako umenionyesha kitu. Sasa mnaweza mkaishi wawili, kwa sababu sitaki kuharibu tena furaha yenu. Na kitu kingine, sitaki niwaone tena nyumbani kwangu. Muendelee na maisha yenu. Ikitokea nimewaona, ama zangu ama zenu.